Wanawake waliojazia.
Wanaume wengi tuseme wanapenda wanawake wenye makalio, yani uonekane onekane kidogo upo upo, mashallah, Mwenyezi Mungu kajalia.
Wanawake wengi wanakuwa hawajikubali kwa sababu wanataka shape. Kwa mfano wewe kama Wema Sepetu.
Wadada wengi tunawashawishika kwenda kufanya vitu kama vile, imradi hata tukikutana hata na boy yoyote akusemeshe.
Unakuta mtu huku hana kwa, anabidi aende akajazie jazie ili kupata mivuto.
Sawa, wanakuwa bodi kubwa nini, wanashawishi wanaume wengi, mtu pale anapopita inakuwa machokodo, wanakodoa kodoa nini, kwa ndio vitu vingi vinavyowashawishi wadada yani wa hivyo.
Napenda nikipita hivi nikikuta wanaume wamekaa sehemu nageuka hata kuangalia.
Inakubidi uongeze maana hamna namna. Kwa nini tu kila siku anatamani wengine? Inabidi tu nawe uwe unajiongeza ili na yako. Asiwe anatamani wanawake wengine.
Ndiyo, ni sahihi kuongeza, maana unaweza kapitwa.
Kama mimi hapa squat sana tu.
Imradi
Niongeze hips tako.
Kwa upande mwingine nakuwa naenda nanunua vile vitaiti vya magodoro navaa.
Unapita barabarani unaonekana unataka kuna shape kubwa, mwisho wa siku unaingia ghetto na boy wako unamvulia unakuta flat.
Ila kama ikishatokea sasa bwanako ndo anayapenda utafanyaje? Hata sasa hivi akisema hata sasa hivi napenda kichwa, inabidi tuongeze hata kichwa tushinde kuvaa element mjini.
Pia namshukuru Mungu akunikosea sana. Afadhali ni yani kipo kitu yani kwa nalingia uzuri alioniumba nao Mungu.
Unatakiwa ujikubali kwa hali yako ilivyo. Kama mtu anakupenda anakupenda, akukubali naye.
Mtu unakuta mtu umeongeza makalio, unachoma sindano, mwisho wa siku matako yanakuwa mekundu yanavimba. Vitu yani madhara tu yapo mengi yani.
Mimi nawashauri wasiende tu kuchoma masindano, maana masindano yana madhara. Kuna dawa za kiasili watumie, na kuna vitu special, kwa mfano hizo tight za hips, brazier zenye sponge.
Nimewasikia wote, lakini ujue nini, nina pointi moja tu kwenu kina dada. Jikubali, kwa sababu kila mwanaume ana testi yake tofauti anayopenda kutoka kwa mwanamke. Usihangaike kama we ni mnene, baki na unene wako. Kama we ni mwembamba, baki na wembamba wako. Si kila mwanaume anapenda makalio makubwa, japo misambwa ndo habari ya mjini. Kuna wengine wanapenda flat screen, kuna wengine wanapenda watu ambao shepu zao hazieleweki, kuna mwingine anapenda tumbo kubwa. Kwa hiyo jikubali, baki hivyo ulivyo, utampata kulingana na matakwa yako. Jikubali.
Mimi napenda titi kiukweli. Titi ikiwa imekaa fulani hivi, kwa fresh. Kama kapapai fulani hivi. Ah, fresh.
Bwana, mimi nachagua msambwanda kwa sababu gani? Chuchu ni ngumu masela kuonesha kwamba mtoto wa chuchu saa 6, lakini msambwanda akipita tu, ni mwa Fred yule.
Jinsi ile shape inavyokuwa, unaona kabisa hili ni tatizo, si uumbaji wa Mungu.
Mchana unakutana na demu ana mshepu vizuri, umemtongoza, ushangaa ukiingia chumbani zima taa ndo nivue. Yaani ile ukishika kitandani unacheki. Humu hamna kitu, hata mimi ninazo.
Unamkuta mwingine tako lake lina engo. Sasa hapo inakuwa ni tatizo, unajiuliza swali, kweli kuna tako ambalo lina engo?